Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana hasbillion Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao leo amenishangaza. Leo amewashangaza mashabiki zake na leo amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamebeba umaarufu mwingine mpya kulingana na hili tu ambalo amelifanya. Kwa kifupi, amewaliza baadhi ya mashabiki ambao wanampenda sana Harmonize na wale ambao pia wanampenda sana Kiri na wale ambao wanampenda CHEED, Ibra, bila kumsahau mrembo pekee kutokea Konde Gang, namzungumzia Anjella. Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya Mwana hasbillion, najua hata wewe huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa wameguswa, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kiashiria kwamba anajali, anathamini na anapambana kwa ajili ya kukuza vijana wake ambao anaamini kwenye uwezo wao. Leo Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameenda mbali sana mno, na alichokifanya ni kuweza kuiposti video ambayo ni documentary ya CHEED, na mara baada ya kuweza kuiposti video ambayo ni documentary ya CHEED akaandika ujumbe huu ambao umegusa watu wengi. Nadhani pia huenda wewe mara baada ya kuweza kusoma huu ujumbe mara ya kwanza ulikugusa, lakini kama ulikuwa bado hujausoma, mi naomba ni usome, halafu pia nitahakikisha umesikiliza pia kila ambacho CHEED na yeye pia alikuwa anakizungumza. Aliandika, jamani ndugu zanguni, hakika mimi pamoja na CHEED naomba mniamini na mtuamini pia. Huyu ni kijana aliyejaliwa kuwa na kipaji, yaani kwa kizungu wanasema is a talented guy and this guy is on the way. Hakika ninaomba tukalifanye hili wote kwa pamoja. Natambua kuna wakati sahihi, wakati wa Mungu pia, na leo hii CHEED ni wakati wake sahihi na ni wakati wa Mungu pia. Konde Gang ni sehemu yake sahihi. Konde Gang ni sehemu ambayo tungalitamani kuona akifanikiwa kupitia hapa. Lakini pia ningetamani kuambia wale wote ambao wanaufahamu muziki, basi CHEED ni kijana ambaye huwa ana muziki wa kipekee zaidi. Wazungu wanasema he has a pure music. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ningalitamani muvitambue, ningalitamani muvielewe na ningalitamani pia muweze kuvitambua in that way. Lakini pia ningalitamani muweze kukaa hata karibu na mitandao yake ya kijamii, kwani CHEED anakuja muda sio mrefu na atakuwa ni baadhi ya viashiria vya kitu kizuri kutokea Konde Gang. Ndiyo maana ninasema Konde Gang for you. Lakini pia mwana hasbillion Harmonize kuishia hapo. Alimtagi CHEED akihitaji watu wakamwangalie na wakafahamu anavyofanya kazi. Na kule pia CHEED aliweza kuachia pia ujumbe mzito ambao pia ndani yake ni documentary. Aliandika, Mwana hasbillion, hii ni short documentary. Mimi ni kijana sehemu ya vijana, na kama kila kijana siku zote hukaa na ndoto ambazo angalitamani kuzitimiza kwenye maisha yake. Lakini ningalitamani pia vijana wenzangu tutambue hili wote kwa pamoja, na sio utambue, ningalitamani tutambue hili kwa pamoja, yani mimi na wewe tutambue hili kwa pamoja. Kila kijana ana ndoto za kutimiza, lakini kila kijana ili atimize ndoto hizo ni lazima awe na uvumilivu, akawe msikivu, akawe mwenye kusubiri wakati wa Mungu. Binafsi Mimi kama CHEED nimepitia mengi sana, na kwenye safari yangu ya mziki nimepitia vikwazo vilivyo vingi zaidi. Ninaamini kwenye safari yangu hii, naamini itakuwa ndo safari yangu iliyo sahihi zaidi, na naamini zaidi kwa muda huu utakuwa ndo muda wangu mimi ambao utakuwa ni sahihi zaidi. Ninaamini hivyo na ninaamini katika hii safari yangu itakuwa ni safari ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki. Itakuwa ni miongoni mwa safari ambazo Mwenyezi Mungu amezichagua. Asanteni sana sana ndugu zangu, mashabiki wangu. Asanteni sana kwa kunivumilia. Asanteni sana kwa kunisubiri kwa kipindi hiki chote kirefu. Najua mlinimiss. Na sasa ni tarehe nyingine tena, tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ninakuja tena kwenye masikio yenu, kijana mwenzenu. Naombeni sapoti yenu, naombeni sapoti yenu sana, kwani mimi bila ninyi hakuna kitu. Yaani mimi bila ninyi hakuna cha CHEED, na CHEED ndo mimi, mimi ndani yenu. Kama mngaliweza pia ningalitamani kuwaomba pia mpite kwenye mitandao yangu ya kijamii, ikiwezekana msubscribe, ikiwezekana pia mnifollow. Digital platform zote ninazozitumia ninatumia jina la CHEED, CHEED, isipokuwa tu digital platform moja ya Instagram ambapo ninatumia jina la official CHEED, pengine ni neno moja tu, CHEED, CHEED, CHEED. Naombeni support yenu. Ujumbe huu ni ujumbe ambao ameuandika mara baada ya Harmonize kuweza kuandika pia ujumbe wake ambao pia Mwana Has Billion nina uhakika mtakuwa pia mmeusikia mara baada ya mimi pia kuweza kuweka kwa ajili yenu. Kazi yangu, kwa sababu nilikuwa nimeshaimaliza Instagram ambapo tunatumia jina la HBTV, nikasema pia ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update kuhusiana na CHEED, na nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili pia kuzipokea update zingine 24/7. Na huyo alikuwa ni CHEED.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,